Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2016. Siku ya leo kwangu ina maana sana. Nikikumbuka miaka 13 iliyopita, nitakwambia hapo baadaye nini kilitokea. Lakini naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amemwagiza waziri na katibu mkuu wa TAMISEMI kusitisha mara moja utekelezaji wa zoezi la kuondoa wafanyabiashara wadogo maarufu kwa jina la machinga katika jiji la Mwanza. Taarifa kutoka studio inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Akiwa na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais Magufuli ameonya kuwa kiongozi yeyote ambaye hayupo tayari kutekeleza agizo hilo, ikiwemo kuwaandalia machinga maeneo watakayohamishiwa, aachie ngazi.
Ndio maana nimemuita naibu waziri wa TAMISEMI na katibu mkuu wa TAMISEMI wawaeleze wote wanaowaongoza wasiwabugudhi wamachinga, wala hawakupenda wao kuwa wamachinga. Ni kama ambavyo wao hawakupenda, kwa sababu wala hawakuniuliza nilipokuwa nikiwateua katika nafasi zao.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameagiza Wizara ya Nishati na Madini kusitisha mara moja zoezi la kuwaondoa wachimbaji wadogo katika kijiji cha Nyaligongo mkoani Shinyanga, na badala yake mwekezaji anayedai eneo hilo ni lake aondolewe.
Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute. Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze waziri wa Nishati na Madini waache kufukuza wananchi ovyo ovyo. Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini.
Hata hivyo, Rais Magufuli amesema maagizo yake hayana maana kuwa wamachinga na wachimbaji wadogo waendeshe shughuli zao kwa kuvunja sheria, bali wazingatie sheria na mamlaka zisiwanyanyase watu wanyonge.
Mimi nafurahi sana kuendelea kuwa Mtanzania katika awamu hii ya tano. Mji wa Mwanza leo umegubikwa na shangwe baada tu ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kumwagiza waziri na katibu wa TAMISEMI kusitisha mara moja utekelezaji wa zoezi la kuwaondoa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wa machinga. Taarifa ya Sara Onesmo inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga jijini Mwanza wameshangilia uamuzi uliotolewa na Rais Dr. John Magufuli kuwataka warejee katikati ya jiji hilo. Je, ni ipi kauli ya wamachinga hao baada ya kurejea katika maeneo yao ya awali?
Nimefurahi sana kusikia tamko la rais la kwamba tunarudi tena mjini, maana tuna watoto na sasa hivi na watoto wamefaulu, inabidi warudi shule Januari.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutuona wana Mwanza kwamba na yeye kilio chetu ameisikia. Mimi nataka nimpongeze sana kwa sababu huwa anasikia.
Jamani, nashukuru sana tamko la rais la kutuonea sisi huruma wananchi wake, jinsi tulivyoteseka na mpaka hatua hii aliyofikia kutuonea huruma tukarudi.
Saidi Tembo ni mwenyekiti wa machinga mkoani Mwanza ambaye amempongeza Rais Magufuli kwa uamuzi wa busara aliyouchukua.
Lakini kina mama, vijana na wazee tuliendelea kumwomba Mungu, na leo Mungu ameshusha neema zake kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kulisitisha zoezi ambalo lilikuwa ni adhabu na mateso kwa watu. Hatuna budi kumshukuru yeye binafsi kwa uhodari wake na jambo hili alivyolichukua.
Agizo hilo la Rais Magufuli limekuja siku 4 baada ya serikali kuwataka wafanyabiashara wadogo wadogo wanaofanya biashara katikati ya jiji la Mwanza kuhamishwa.
Haya bwana, viva Magufuli, viva. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda yeye amefanya ziara ya kukagua ujenzi wa hospitali ya kisasa ya wazazi Chanika iliyojengwa kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la Korea KOICA na kueleza azma yake ya kuboresha sekta ya afya. James Latu yeye ametuandalia taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Uhaba wa vifaa tiba kwa kina mama wajawazito hasa wanapohitaji kujifungua Limeendelea kuzikabili hospitali nyingi nchini licha ya wadau kujitokeza kulipatia ufumbuzi. Tayari mkoa wa Dar es Salaam umeanza kuweka mikakati ya kujinasua na kadhia hiyo kupitia ujenzi wa hospitali ya kisasa ya kina mama Chanika yenye uwezo wa kuhudumia kina mama wengi kwa wakati mmoja.
Kuna vyumba viwili vya upasuaji ambavyo vina uwezo wa kupasua watu wanne kwa wakati mmoja. Kuna maabara, kuna sehemu ya x-ray, kuna kila kitu ambacho kinatakiwa kuwepo katika jambo kubwa na mahususi kama hili.
Mapema leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amefanya ukaguzi wa ujenzi wa hospitali hiyo ambayo ujenzi wake unatarajia kumalizika mwezi Aprili mwakani.
Tumepeleka pia maombi mengine tupate ujenzi kama huu kwa upande wa Ubungo, tupate ujenzi kama huu kwa wilaya nyingine ya Kigamboni, ili tuweze kuwasaidia pia wakina mama walioko nje ya mji kwa upande wa wilaya ya Kigamboni na nje ya mji kwa upande wa wilaya ya Ubungo.
Baadhi ya wakazi wa Chanika akiwemo Amina Simba na Hashim Hamisi wakaeleza manufaa ya hospitali hiyo.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida hapa, kimfano unakuja hapa labda umeandikiwa labda uzazi wako wa kwanza uende Amana, kwa sababu hapo pasuaji hakuna.
Itasaidia sana kina mama kwa sababu walikuwa wanapata tabu wakiwa na mama mjamzito waga naandikiwa kwenda Temeke Amana.
Rais Dr. John Pombe Magufuli anataraji kuizindua hospitali hiyo Aprili mwaka 2017.
Nimejaribu kufikiri kwa sauti tu kwamba huyu Makonda hata mwaka hajamaliza jamani. Halafu ukiangalia support ambayo amepata na fedha ambayo imeingia karibu bilioni 30 hivi. Do, haya bana, mimi sina cha kuongea, aendelee na Mungu wake. Mti mzuri daima huzaa matunda mengi yanayovutia ambayo nayo baadaye huweza kuwasaidia wengi hata kama hawakushiriki kupanda mti huo. Miaka 17 iliyopita watu kadhaa walikaa na kuanzisha kituo cha redio cha Clouds FM ambacho sasa kinafananishwa na mti mzuri wenye matunda matamu. Taarifa kuhusu mti huu ameandaa Aziz Kendamba na huyu hapa anaitwa Tamimu Adamu anaisoma kwako.
Hii ni simulizi ya mti wenye matunda mengi mazuri na matamu tangu hatua za ukuaji wake hadi kuja kuwa msaada kwa ndege wengi. Ni asubuhi na mapema miaka kadhaa iliyopita. Mvua ikanyesha, jua likawaka, vyote kwa pamoja vikabariki ukuaji wa mti huu. Taratibu mti unakuwa, hatimaye ukaanza kutengeneza matawi. Ukuaji ulipitia hatua nyingi, baadhi ya majani yalipukutika, lakini mengine yakachipua na kuupendezesha mti huu. Naam, majani mazuri yalipopendeza katika matawi ya mti huu yakavutia wengi. Baada ya miaka 17 mti ukawa na matunda mengi na sasa unasaidia ndege wengi. Hakika wanafurahia matunda ya mti huu. Shukrani, miaka 17 ya mti huu ni neema kwa wengi.
Clouds FM ni mti mzuri wenye matunda mazuri. Asante sana.
Clouds FM ni mti mzuri na wenye matunda mazuri. Asanteni sana.
Na wewe uliyechagua Clouds Habari usiku huu wa leo ni tunda zuri. Asante kuwa pamoja na mimi. Viva Clouds, viva! Kuelekea msimu wa sikukuu ya mwisho wa mwaka, jamii imeshauriwa kuendelea kuwachangia watu waishio kwenye mazingira magumu ili tu na wao waweze kufurahia maisha kama watu wengine. Azizi Kindamba ameandaa taarifa inayosoma kwako na Doto Bahem.
Mfumo wa CSR, yani makampuni kurudisha kwa jamii kiasi cha faida kinachopatikana kwa mwaka, umekuwa ukitumiwa na makampuni mengi, hususan kipindi hiki cha kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Kampuni ya vipodozi ya Travel ni miongoni mwa makampuni hayo ambayo inatumia utaratibu huo kuchangia vifaa mbalimbali kwa wodi ya watoto iliyopo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Watoto walioko hapa wenye changamoto ya kansa, na zawadi ambazo tumezileta ni zawadi ambazo zinahusisha na mambo ya afya. Na tunachokifanya ni kwamba kwa sababu tunafanya biashara ndani ya Tanzania, tuna bring back to society kile ambacho tumekipata, tumebarikiwa, tunagawana na wale ambao wana uhitaji.
Kwa upande wake, mwakilishi wa hospitali hiyo Praxeda Chenya anabainisha namna ambavyo msaada huo utaweza kuwainua.
Serikali inajitahidi sana kutoa hivi vifaa na tunapata wafadhili mbalimbali wanatusaidia kutoa hivi vifaa. Kwa hiyo unakuta tuna changamoto, mara nyingi huwa tunapungukiwa. Tunashukuru kama hivi mmetuletea hizi thermometer, zinaweza kutusaidia kwa kweli katika kuendeleza matibabu ya watoto wetu.
Wakati huo huo, katika kusaidia jitihada za usimamizi wa watoto yatima katika vituo maalum zinafanikiwa, chuo cha Eagle Wings cha jijini Dar es Salaam kimetembelea kituo cha Msimbazi na kutoa msaada wa bidhaa mbalimbali.
Hawa watoto kwa kweli wanatuhitaji. Hawa watoto hawahitaji hawa sister peke yao. Hawa watoto hawahitaji Msimbazi Center tu. Hawa watoto wanahitaji jamii kwa ujumla. Wote hatuwezi kuja kuwalea, lakini tukiwapa motisha, tukiwapa kama kuna hela, kama kuna vitu chochote kile kitawasaidia na wao, kitawatia moyo waone kwamba nao ni sehemu ya jamii.
Baada ya kupokea msaada huo, mlezi wa kituo hicho anatoa neno la shukurani na kueleza changamoto inayowakabili katika huduma yao.
Changamoto kubwa hasa ni magonjwa, kwa sababu hawa watoto ni wachanga na ni wadogo. Kwa hiyo anapoumwa hawezi kusema mimi hapa naumwa tumbo leo, mimi hapa labda kichwa, mimi mafua, hawezi kusema.
Huu ni msimu wa sikukuu za mwisho wa mwaka. Jamii inapaswa kuwakumbuka watu waishio kwenye mazingira magumu ili nao leo iwe bora zaidi ya jana.
Kutoa ni moyo wala sio utajiri. Kitendo cha baadhi ya familia kuwalaza wageni katika chumba kinachotumiwa na watoto kimetajwa kuchangia kwa kiasi kikubwa ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia wilayani Kinondoni. Ntibashima Edward ameangazia matokeo hayo na hii hapa ni taarifa yake inayosoma kwako na Mahija Zayumba.
Nyumba hizi ukiziangalia kwa nje zinaonekana kutawaliwa na utulivu wa hali ya juu, lakini ndani yake mengi yanajiri. Sauti zinazotokea kwenye nyumba hizo zinaashiria kinachoendelea ndani yake ni matukio ya ukatili. Hakika nyumba zinashuhudia mengi. Mzee Lembagu anatumia maadhimisho ya kuzuia ukatili wa kijinsia kukumbuka kisa kilichowahi kumkumba mtoto wa shemeji yake ndani ya nyumba.
Iliandaliwa pale baada ya kukabidhiwa fomu namba 3 ya polisi, inatambulikana kama PF3, na kuchukuliwa mashahidi wetu wote pale, na hatimaye tukampeleka mtoto mwathirika, ni mtoto wa miaka 13 katika hospitali ya Mwananyamala.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam anaamini kuwa kitendo cha baadhi ya familia kuwalaza wageni wanaowatembelea katika chumba kimoja na watoto wao kinachangia kuongezeka kwa matukio hayo.
Baadhi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto yanatokana na wageni wanaofika katika familia zetu.
Mwaka jana tulikuwa na makosa 71 na mwaka huu kuna makosa 153, hivyo kupelekea ongezeko la makosa 82.
Katika kipindi cha mwaka 2015-2016, matukio ya ubakaji ndani ya manispaa ya Kinondoni yameongezeka kutoka 142 hadi 371.
Kwa hiyo wageni wakija lazima walale sebuleni tu, hakuna kulala chumbani kwa watoto. Na punde mimi na wewe tutakuwa kwenye habari za kimataifa, lakini baada tu ya maoni, Mwewe leo ameruka kwenda mbali sana. Kwa maana hiyo atapata nafasi yake ya kuona na wewe pia uweze kuona nini ambacho kimeweza kujiri katika jicho la Mwewe.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.